Yani tamtam kama pipi na kuita switi arote rote.
Na ndio maana sisi katika kila aliyotoka katika Wasafi hakuna mtu aliyotoka akatushinda kesi.
Wanangu, Diamond Platnumz, kiongozi wa WCB, yani the big boss pale WCB, ameweza kufunguka na kusema moja kwa moja kwamba hakuna msanii ambaye ashawahi tokea pale Wasafi kwa kupitia njia za kijanja na akaweza kutoboa kuweza kufaulu. Lakini pia wale ambao wanatoka kwa njia ambazo zinafaa, basi hakika tunaona nyota zao zikiweza kung'aa. So sijui alikuwa anaweza kumrejelea nani haswa, manake tukikumbuka kuna baadhi ya wale walioweza kutoka WCB akina Rich Mavoko. Ni muda sana tangu tuweze kumsikiza Rich Mavoko kwenye ramani ya mziki, sijui aliweza kupotelea wapi. Lakini vile vile pia tuna wale wasanii kama akina Harmonize ambao waliweza kutoka WCB, ila kwa njia ambayo walitoka au kutoka kwa njia ya kisawasawa. Lakini pia hatuwezi tukasema kwamba Harmonize anaweza kuhangaika, ingawaje Harmonize bado hana lebo yake, hata ile ambayo anaita Konde Gang sio lebo, labda tu ni jina la kujitambulisha. Labda kidogo tu tumsikie Diamond Platnumz akiweza kusema haya.
Mimi nitaambia kitu siku zote kitu kimoja. Kwa bahati nzuri sana au mbaya, nzuri ndio nzuri. Hakunaga msanii anayetoka Wasafi akiwa hana mafanikio. Ukisikia msanii anataka kutoka Wasafi basi mafanikio yamekuwa makubwa. Na imefika time mwenyewe na mimi naweza kujiongoza. Na kweli wanakuwa wanaweza kujiongoza. Sasa wengine wanakosea, wanataka tena kufanya ujanja ujanja na inakuwa shida. Lakini watu ambao hawataki kufanya ujanja basi tunamaliza nao tu vizuri. Lakini ni taratibu. Na mkataba wetu sisi tukifanya na watu kabisa kila mtu anajua A to Z wazi, na mkataba wetu sisi mpaka BASATA ipo. Na ndio maana sisi katika kila aliyotoka katika Wasafi hakuna mtu aliyotoka akatushinda kesi.
Naam, fresh kaka. Ila baadhi ya wasanii ama kwa yule ambaye anaweza mtaja kwamba aliweza kutoka Wasafi kwa njia iliyoeleweka na pia akaweza kupata zile blessing. Kwa mfano, unajua mtoto akitoka nyumbani anahitajia kuweza kupatiwa baraka zake mama na baba, ili kule anakokwenda aweze kupata baraka na zile tawaba ziweze kumfuata, au sio? Fresh, namzungumzia Rayvanny ambaye ndiyo bosi wa Next Level Music, lebo ya muziki ya Next Level Music. Lebo yenyewe ingawaje haijakita kambi sana na ikiweza kusikika sana kale Next Level Music, ila msanii Rayvanny Boy, Vivani Boy, kijana naye anapambana. Yeye hatuwezi sema kwamba ni msanii wa asala, hapana. Yeye kwa mikiki, yani lyrical sniper, yani pale kwa kuweza kuandika mashairi amekaa vizuri. Hawa ni wakongwe katika industry, hatuwezi kusema kwamba ni watu ambao wanazidi kuhangaika ama vipi. Hivyo basi ana haki zote za kuweza kudai hivyo, ila pia tufunza kitu kimoja kwamba unapotoka sehemu, jinsi unavyofunga mlango ni wa umuhimu zaidi. Unaweza ukatoka sehemu ukafunga ule mlango kwa kupiga, yani kwa kimombo wanasema bang the door, ukaweza ukaukipiga kabisa, yani ina maana unaashiria kwamba wewe hutotaka kuweza kurudi pale. Kumbuka umeweza kutumia daraja kuweza kuvuka upande wa pili, kisha unang'oa ama unavunja ile daraja. Unasahau kwamba siku moja kuna uwezekano wa wewe kuweza kupitia barabara hiyo kufanyaje, ukarejea kule ulikotokea. So sometimes pia ni mafunzo ambayo tunaweza kupata mle ndani, ambao tunaelezwa the way we exit in a place ina matter sana. Ni vizuri ukitoka sehemu unatoka kwa njia ya heshima, ili mnapokutana hata barabarani bana, we mnaweza mkasalimiana, mnaweza mkachikiana kama rafiki, mkapiga stori za hapo baadaye, yani kishikaji kabisa, usio? Fresh tu Dangote ameweza kusema hayo kwamba yule ambaye ashatoka na kijanja janja pale ndani ya WCB hajaweza kufaulu kimaisha, ila hakuna msanii ambaye ametoka WCB pia akawa ni mtu wa kuhangaika. Akawa ni mtu wa kuhangaika. Maana anasema WCB ndio imekuwa ni kama nyumba kuweza kujenga wasanii. And by the way, it's very true. Tukijaribu kuangalia kwenye ramani ya Afrika Mashariki, msanii ambaye anainua bendera ya Afrika Mashariki kiukweli kabisa kwenye ngazi za kidunia, basi hamna mwingine bali Diamond Platnumz. Unajua?
Kisha na hata tukiachia Afrika Mashariki, tuangalie tu hata nchi zingine bana. Ameweza kuwapiku wasanii wengi hata kutoka pale kwenye magharibi ya Afrika, kule kusini ya Afrika. Ameweza kuwapiga wasanii wengi. Na hivi tukiweza kuangalia hata mziki wake hivi karibuni ambao ameweza kufanya na Jason Derulo, mziki wa Komasava. Komasava ni mziki ambao kwa sasa una karibu views milioni 11 takriban, na bado unazidi kuongeza tangu ilipoweza kuachiliwa na kupandishwa pale mtandaoni. So I say guys, na kando na hilo tukiingia kwenye masuala ya huba si huba mahaba, I say Diamond Platnumz kipindi kimoja ameweza kusema kwamba aliweza kuchukua simu ya mpenzi wake ilipokuwa inaita, naye akaweza kupokea. So ikawa alikuwa ni waziri kwenye wizara fulani ya kutaja jina, lakini yani ni kama vile alipigwa na kitu kizito, maanake alikuja kugundua yule mpenzi wake alikuwa anamcheat, alikuwa anamwendea kinyume, au sio? So kwa tukio hilo alikuja kuapa kabisa kwamba yeye hatawahi kamwe kuweza kupokea simu ya mwanamke. Amekiri kabisa na kujiuma ulimi, akasema yeye kwa umri wake ajikute tena kabisa eti kwamba anapokea simu ya mwanamke. So kwa hali hiyo pia ni vizuri pia mkiwa katika ushikaji wa kimapenzi, I say bro, ukiona kitu cha mwenzio ambacho kina privacy, tafadhali patia tu mshikaji wako privacy, usiweze kuingilia mambo ambayo hayakuhusu, la sivyo basi unajitafutia kilio, utakuja jutia, utapigwa na kitu kizito bana. Unajua hata zile sehemu ambao unaona kama kuna mchele, kuna mpunga wa kutosha I say, pesa yani fulus zipo tu. Ndugu yangu nakwambia pia pale hakuna amani. So ukitaka amani ya kwako, we kubaliana tu na maisha. Since ndani ya nyumba pale mambo yanakaa fresh, yanakaa poa, achia bro. Mambo ya kudangia dangia simu za watu, Dangote amesema hapo yeye hayupo kabisa. Hebu tumsikize anasemaje.
Simu afu tukawa na chat, kumbe kuna date, alikuwa ni waziri wa nishati na madini. Na kuanzia hapo nikakoma kushika simu za mwanamke. Kwa hiyo nilikuwa sishiki kabisa.
Da.
Mpaka leo siwezi kushika simu ya mwanamke. Yaani kia mtu simu yake hata iite, siwezi kuchukua simu ya mwanamke nikamwambia wewe nani uko wapi amelala sasa, hamna. Mwambia simu yako.
Fresh kwa wale wasionijua niite Ahmad Khalif, kijana msham, na uchopenda ni tabasamu, ninachopenda ni ushambwega. I say hadithi zangu kizipenda naziita heka heka za Khalifu. Unayotizama ni kipindi cha burudani hapa DURB Radio. Wapo unatizama kutokea pale kwenye YouTube, I say weza kufinya subscribe button, kisha hiyo alama ya kengele pia the notification button weza kuibonyeza ili muda wote tupo live ama tunaweka taarifa zetu na kuwa kwanza kuweza kuzipokea, usio. Kwa wale ambao wanatizama kutokea pale kwenye Facebook, sharp kabisa, weza kutufollow, tufuatilie kabisa ili nayo pia ukuwe at par, yani uwe moja kwa moja tunapoachia taarifa zetu, nayo pia unawezipokea tu mle ndani, au sio? Peace out. Kama yetu hapa kwenye DURB Radio, tuwajua ndio mpango mzima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.